Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hata ya 12. Yesu aliwaambia makutano na wanafunzi wake akasema, angalieni waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa, basi yeyote atakayewaambia myashike na kuyatenda. Lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu. Kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimia masokoni na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, ninyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote ajikwezaye atadhiriwa, na yeyote ajidhirie atakwezwa. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristu anawaonya makutano na wafuasi wake kuhusu waandishi na Mafarisayo. Hawa walitaka kujionyesha watu kwamba ni watu wako mstari wa mbele katika kumfuasa Bwana wetu Yesu Kristo. Na Yesu mwenyewe alikiri kwamba wameketi katika kiti cha Musa. Lakini akawatahadharisha kwamba watakayewafundisha myatende, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao wanapenda kujionyesha. Wanapenda kujionyesha wako mstari wa mbele, wanapenda kujionyesha wao ni wema, wanapenda kujionyesha wao ni watakatifu, wanapenda kujionyesha wao ni washikadini kuliko mtu yeyote yule. Kwa hiyo Yesu anawatahadharisha wanafunzi wake na mitume na wafuasi wake kwamba kwa mifano ya hawa watu wasitende. Lakini Bwana wetu Yesu Kristu ametoa tahadhari iliyo kubwa. Lakini kawaida binadamu anapenda kuona na kutenda. Zamani tulikuwa tunasikiliza mpira katika redio, lakini sasa hivi tunaangalia kwenye TV, tunaangalia kwa macho. Lakini tunachokiona kwa hawa anaowatahadharisha Yesu kwamba wasiwafuate kwa matendo yao si kitu kizuri. Na sisi Bwana wetu Yesu Kristu katika Injili alisema nini? Ni chumvi na nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo tutende, tuwe na sifa kama za chumvi na nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo tusitende matendo ya kuwakwaza watu, tusitende matendo ya kujionyesha kusudi tuonekane mbele ya watu. Bwana wetu Yesu Kristu mwenyewe hakuyapenda hayo. Alipenda kutenda haki, na alipotenda jambo jema aliwaambia mitume wasimwambie mtu. Hakupenda kujipatia sifa kwa lolote alilotenda, hata kama lilikuwa ni zuri kiasi gani. Kwa hiyo na sisi tuwe wanyenyekevu, tuwe wapole tunapotenda au tunapopata mafanikio kupitia mikono ya Mwenyezi Mungu, tusijione kwamba sisi basi ndio wenyewe, kila mmoja tuangalie sisi kwamba sisi ndio tunaweza kila kitu. Hapana, hayo yote ni cha kupewa, tunapewa, ni vipawa tumepewa na Mwenyezi Mungu, tuvitumie kwa faida ya wengine na sio tu kwa kujionyesha kwamba sisi ndio wema au sisi ndio wazuri zaidi au ndio sisi tuko mstari wa mbele kufanya vizuri. Hapana, kuna watu ni wema zaidi, wanafanya vizuri zaidi. Kikubwa tuwe wanyenyekevu tunapofanya kazi ya Mungu na tusiwakwaze wengine kwa matendo yetu mabaya yasiyompendeza Mungu. Haya ni matendo ambayo tunapaswa kuyashika hasa kipindi cha Kwaresma, naposhika zile nguzo tatu: kusali, kufunga na kutenda matendo mema. Tusitende lolote lile kwa kujionyesha, kwa kujipatia sifa kutoka kwa wengine, bali tutende kwa siri. Baba yetu anayeona sirini, yeye atatujaza, yeye atatulipa, yeye atatuonyesha njia iliyo sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu, tutumie nafasi hiyo kutenda mema na kutowakwaza wengine, tuwaonyeshe njia iliyo sahihi, na kwa kutimiza hayo kwa ukamilifu tutajipatia sifa kutoka kwa Mungu mwenyewe na hatimaye tutapata thawabu ya uzima wa milele kule mbinguni. Kwa hiyo tuwe watu wa kutenda mema pasipo kujitafutia sifa, pasipo kujionyesha, bali Mungu mwenyewe anaona yale mema na nia njema tuliyo nayo, ndiye atatujalia tuzo lake katika uzima wa milele huko mbinguni.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.